Ni furaha iliyoje kupata nafasi hii ya kuzungumza maneno ya Mungu. Lakini kabla sijaendelea, tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakupenda sana, nawe ni pendo. Hili ni neno lako ambalo linaachiliwa kwa ajili ya watu wako wote. Sema nao Bwana wanapoenda kulisikia neno, ili utukufu wako ukaweze kuonekana. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Natamani kuzungumza na wewe ama kuletea ujumbe usemao kumbuka fadhila. Ujumbe wetu wa leo unasema kumbuka fadhila. Tusome kitabu cha Warumi sura ya 8:38. Biblia inasema hivi: kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ambayo Mtume Paulo alikuwa anaongea kwa watu wa Rumi. Maneno haya yanathibitisha ni kwa kiwango gani Paulo alikuwa anakumbuka fadhila ambazo Yesu alizitenda kwa ajili yake. Sasa kabla sijaendelea kuchambua andiko hili, hebu tuangalie nini maana ya fadhila. Fadhila ni jambo jema ambalo humfanyia mtu mwingine hisani, ukarimu, wema, maneno ya shukurani kwa mema mtu aliyotendewa. Katika dunia hii toka mwanzo na hata sasa ni watu wachache sana wanaokumbuka fadhila. Maneno haya ambayo Paulo anayasema kwamba nimekwisha kujua wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo hakitaweza kumtenga yeye na upendo wa Kristo. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba Paulo anakumbuka fadhila alizofanya Yesu za kukubali yeye kuwa msalabani, kufa, kupata mateso ili wanadamu waokolewe. Kwa kusema hivyo, bado Paulo anakumbuka fadhila ambazo Yesu alizionyesha kwake, yeye ambaye kwanza alikuwa ni mtesaji wa kanisa, lakini namna alivyojitokeza kwake akampenda na kumtoa huko alikokuwa na kumleta mahali sahihi alipotakiwa yeye awe. Paulo analinganisha hicho kitu na fadhila za ajabu, na anasema kwa fadhila hizo hana namna yoyote kukeuka ama kufanya kitu kilicho kinyume cha kumfadhaisha na kumhuzunisha Yesu ambaye alionyesha fadhila hizo. Naongea na wewe habari za kumbuka fadhila. Katika dunia hii wako watu wengi ambao kabisa hawakumbuki fadhila. Familia nyingi, koo nyingi zimekuwa kwenye migogoro ambayo haijapata solution hata hivi leo. Wako watu wamesomesha ndugu zao wakifikiria hao ndugu baada ya kupata ajira watasomesha watoto wao, watawasapoti, lakini mambo yalienda tofauti na walivyotazamia, jambo ambalo limesababisha watu, familia kuwa na vurugu, koo kuwa na vurugu. Wako watu wamewapa watu wengine mitaji wakitegemea kama wao watashuka kiuchumi, ndugu zao watawainua, lakini mambo hayakuwa kama walivyofikiria. Wako watu wamewasaidia watu kuanzia toka wakiwa watoto mpaka wanakuwa, hatua zote walizozipitia mpaka wanakuwa watu wazima, wakitegemea kwamba hao watakuwa msaada baadaye. Badala ya kukumbuka zile fadhila na kutenda mazuri kwao, walijikuta wakiambulia vichapo, matusi na vitu vinavyofanana na hivi. Kwa nini? Ni kwa sababu waliotendewa wameshindwa kukumbuka fadhila. Mchana wa leo naomba niongee na wewe, nitoe kielelezo kimoja cha mtu mmoja aliyekumbuka fadhila.
Alafu nitajaribu kuonyesha watu wawili ambao pia hawakukumbuka fadhila. Mpendwa naye nisikilize hivi sasa. Mtu wa kwanza ambaye natamani tumwangalie ni Daudi. Katika Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 3 mpaka ule wa 10 inatuonyesha jinsi Daudi alivyokumbuka fadhila. Wakati Daudi anampiga Goliati na wanawake wanatokea wakisema ya kwamba Daudi ameua, Sauli ameua maelfu wake, lakini Daudi ameua makumi maelfu wake. Toka siku hiyo Sauli alimchukia Daudi na aliazimia kumuua Daudi, lakini mwanaye aliyeitwa Yonathani roho yake iliambatana na roho ya Daudi. Kwa hiyo wakala viapo, wakatengeneza urafiki. Hawa watu hawakuwa na unafiki. Daudi hakuwa mnafiki kwa Yonathani na wala Yonathani hakuwa mnafiki kwa Daudi. Yonathani alikuwa tayari hata kutoa siri ambayo ilitengenezwa na baba yake kumwambia Daudi ili aepuke mtego uliokuwa umechorwa na baba yake. Kwa nini? Kwa sababu alimpenda upendo ambao haukuwa wa unafiki. Naongea na wewe habari za kukumbuka fadhila. Lakini kama Daudi alivyokimbia mbele za Sauli kwa miaka mingi, siku moja Sauli alifariki na Yonathani naye akafariki. Lakini tunaona Daudi alipokuja kuwa mfalme wa Israeli, aliwatuma watu wakatafute mtu katika nyumba ya Yonathani, wakaulize mwana wa Yonathani yuko wapi, aje, hata kama baba yake amekufa, aje akae ikulu, chakula nitakachokula atakula yeye, kwamba tutakaa naye meza moja. Biblia inaniambia kabisa, wakamwambia Daudi kwamba hakuna mtu yoyote wa Yonathani aliyebaki, ila kuna mtu mmoja ambaye ni mlemavu, ni kilema, hatembei, ndiye aliyebaki. Daudi kwa kukumbuka fadhila aliwaambia, mleteni huyo, haijalishi ni kilema. Wakamleta mbele za mfalme na akaketi mbele za mfalme kwenye meza ya mfalme. Daudi akaketi naye kwenye meza, akawa anakula naye chakula, kwa sababu alikumbuka fadhila alizotendewa na Yonathani. Ujumbe wetu unasema kumbuka fadhila. Lakini nikuonyeshe baadhi ya watu wawili ambao hawakukumbuka fadhila. Mtu wa kwanza alikuwa ni mnyweshaji. Ukisoma Mwanzo sura ya 40 mstari wa 23, Yusufu akiwa amefungwa gerezani baada ya shutuma za kubambikiziwa kwamba alilala, alimbaka mke wa Potifa. Biblia inaniambia akiwa gerezani kuna watu wawili waliota ndoto waliokuwa wafanyakazi wa ikulu ya Farao. Mmoja alikuwa mnyweshaji na mwingine alikuwa mwokaji. Lakini ndoto ya mnyweshaji ilimpa uafueni, ilimpa uhalali wa kurudi baada ya kutafsiriwa na Yusufu, ilimpa uhalali wa kurudi kwenye kazi yake. Lakini Yusufu aliachilia neno pale kwamba ukienda huko kwa Farao usinisahau. Lakini tunaona mnyweshaji alimsahau Yusufu, hakukumbuka fadhila alizozitenda Yusufu kwa ajili yake. Lakini mtu wa pili ambaye hakukumbuka fadhila ni mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Sauli, mfalme wa Israeli, mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 8 mpaka ule wa 9, tunaona ni Daudi huyu huyu aliyewakuta wako kwenye uwanja wa mapambano. Goliati anatokea karibu mara 40 akitukana majeshi ya Mungu aliye hai, hakuna anayesimama. Lakini ni Daudi huyu aliyenyamazisha kiburi cha Wafilisti. Lakini kwa kufanya hivyo, ni Daudi huyu huyu ambaye roho mbaya ilipomjilia alipiga kinubi na roho mbaya ikamtoka Sauli. Lakini Sauli hakukumbuka fadhila za Daudi, bado alitengeneza mazingira, alitengeneza njama, alitengeneza mazingira ya kumuua Daudi. Kwa nini? Kwa sababu hakukumbuka fadhila. Kama nilivyosema awali, tuna watu wengi sana ambao hawakumbuki fadhila. Inawezekana hata wewe unayenisikiliza, kuna watu wamekutendea mambo makubwa, lakini badala ya kurejesha ama ya kupeleka mrejesho ulio mzuri, unawatendea mambo ambayo sio mazuri, mambo mabaya. Watu wanakushangaa, hata mbingu zinakushangaa. Mpaka leo watu wengi Bwana amewaokoa, lakini bado wanatenda dhambi, wanamrudisha Bwana msalabani mara ya pili.
Bwana amewapa wokovu, lakini hawakumbuki fadhila. Paulo anasema hivi, wala mauti wala uchi, hakuna cha kusababisha mimi nijitenge na upendo wa Kristo. Kwa nini? Anakumbuka fadhila ambazo Kristo alitenda kwa ajili yake. Ninakusihi sana, hebu kumbuka fadhila. Kumbuka kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili ya maisha yako. Ukiona mtu ni Mkristo lakini bado anazini, tafsiri yake ni nini? Hakumbuki fadhila ambazo Yesu alifanya kwa ajili yake. Ukiona mtu ni mshirikina, ni mchawi, ni mwizi na kadhalika, yuko kanisani, tafsiri yake ni nini? Ameshindwa kukumbuka fadhila ambazo Yesu alifanya kwa ajili yake. Kumbuka fadhila. Unapokumbuka fadhila, unatengeneza daraja zuri la kuzipokea baraka za Bwana. Endelea kukumbuka fadhila ulizotendewa na watu wengine, ili amani iendelee kutawala, ili baraka ziendelee kuwa upande wako. Na kwa kufanya hivyo utaitwa mbarikiwa. Historia itakubeba na mema mengi yatatokea mbele yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom. Usikose kusubscribe, kucomment, kushare na kadhalika. Mungu wa amani akuinue.